Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu katika mustawa wa pili wa kujifunza lugha ya Kiarabu. Ikiwa hii ni mara yako ya kwanza kuwa nasi, basi usikose kufuatilia mustawa wa kwanza. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa wengine.
بدأت حكاية شرف العربية عندما اختارها الله لتكون لغة كتابه وشريعته، حتى بلغت اللغة العربية بفضل القرآن الكريم مدى لم تبلغه أي لغة أخرى في الدنيا. فالعربية لغة كل مسلم، والعربية لغة الأمة قاطبة، والعربية لغة أهل الجنة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi watazamaji, karibuni katika halqa ya 12 miongoni mwa halqa za kujifunza elimu ya nahwu. Katika halqa iliyopita tulizungumzia ahwalu binai lfi'li almadhi, na katika halqa hii tutazungumzia ahwalu binai lfi'li almudhari'. Alfi'lu almadhi inakuwa mabniyu katika hali zote, ama alfi'lu almudhari' huwa mu'rab, inakuwa mu'rab isipokuwa katika hali mbili ambazo tutazizungumzia katika kipindi hichi. Na ama katika hali nyingine mbali na hizo mbili, fi'l mudhari' huwa mu'rab, yani ima inaweza ikawa marfu' au mansub au majzum. Hali mbili hizo, hali ya kwanza ni pale ambapo fi'l mudhari' itaunganika na nunu taukid, nun ya kutilia mkazo, nun ya kutilia mkazo. Endapo fi'l mudhari' itaunganika na nunu taukid mubasharatan, moja kwa moja, basi huwa mabniyun ala al-fath. Hiyo ndiyo hali ya mwanzo. Tuangalie mifano. Kwa mfano, mtu anasema la astami'anna an-nasiha, la astami'anna an-nasiha. Asili ya kitendo ni istamaa yastami'u, istamaa yastami'u. Hii ndiyo asili ya kitendo, alisikiliza, anasikiliza. Ana astami'u, mimi nasikiliza. Lakini baada ya kuingia nunu taukid huko mwisho, ambayo ni nun yenye shadda katika hali hii, nun taukid ziko za aina mbili, kuna ambayo inaitwa thaqila iliyokuwa nzito, na kuna khafifa ambayo inakuwa ni nyepesi. Thaqila ndiyo kama hii ambayo ina shadda, la astami'anna nasiha. Hii ni thaqila, imeitwa thaqila kwa sababu inakuwa ina shadda na fatha. Na hapa tunaona ya kwamba katika hii mifano inapoingia nunu taukid mwisho wa kitendo, hutokezea baadhi ya wakati pia ikaingia lam mwanzo wa kitendo. Kwa hiyo hapa zimezidi herufi mbili, lam mwanzo wa kitendo, ambayo pia lamu hii inafidisha kutilia mkazo, na pia mwisho kuna nun ambayo ndio tunaita nun at-taukid, ambayo ndiyo ambayo tunaizungumzia na ndiyo sababu ya hichi kitendo kupata fatha na kuwa mabniyun ala al-fath. Laiti isengaliingia nunu hii mwisho wa kitendo, basi kitendo hichi kingebakia katika asili yake ambacho ni mu'rab, yani kingekuwa marfu. Pia tukitizama mfano mwingine, la yadhhabanna alghilman, la yadhhabanna alghilman, watakwenda watoto, watakwenda vijana. Tukiangalia sentensi zote mbili, mwanzo wake zimeanziwa na lamu taukid na zimeishiwa pia na nun at-taukid ambayo ni thaqila, ni nzito kwa sababu ina shadda na fatha. Na katika sentensi zote mbili hapa tunaona ya kwamba fi'l mudhari' imekuwa mabniyun ala al-fath. Kwa hiyo unapoambiwa a'rib hadhihi aljumla, unasema la astami'anna an-nasiha, nitasikiliza, kwa hakika nitasikiliza nasaha, yani unatilia mkazo ya kwamba utasikiliza nasaha. Lam unasema lamu libtida ama lamu tawkid, lamu ambayo inakuwa mwanzo wa sentensi, mabni ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab. Astami'anna, astami'a fi'lun mudari'un mabniyun ala al-fath liittisalihi bi nun at-tawkid. Fi'l mudari' imekuwa mabni ala al-fath kwa sababu ya kuunganika na nunu tawkid. Na nunu tawkid unamalizia unasema wa nunu tawkid, na nunu tawkid mabniyun ala al-fath, ni mabniyun ala al-fath la mahalla lahu min al-i'rab, haina mahali katika i'rab, yani haina sehemu yoyote katika i'rab kwa sababu ni harf, haiwezi ikawa fa'il wala maf'ulun bihi. Na hal kadhalika katika sentensi ya pili ambayo tumesema yadhhabanna al-ghilman, Na mifano mingine tutamalizia kwa nun at-tawkid ambayo ni khafifa, ni nyepesi. Imeitwa nyepesi kwa sababu inakuwa haina shadda wala fatha, bali inakuwa na sukun. Kwa mfano unamwambia mtu ala tastarihan ya Said, hustarehe kidogo, hupumziki ewe Said. Kitendo asili yake tastarihu, lakini baada ya kuunganika na nun tawkid khafifa kimepata fatha, yani kikawa mabniun ala al-fath. Ala tarhaman hadha almiskin, je, humhurumii huyu maskini, humuonelee huruma huyu maskini. Asili ya kitendo ni tarhamu, yani kinakuwa ni marfuu, ni mu'rab, lakini baada ya kuingiwa nunu tawkid kinakuwa ni mabniun ala al-fath. Kwa unasema fi'lun mudhari'un mabniun ala al-fath liittisalihi bi nun at-tawkid wa nun at-tawkid mabniun ala as-sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Hivyo fi'l mudhari endapo itaunganika na nunu tawkid moja kwa moja mubashara, basi inakuwa ni mabniun ala al-fath, sawa ikawa nunu tawkid hiyo ni thaqila, yani ni nzito kama mifano miwili ya mwanzo, ama ikawa ni khafifa kama mifano miwili ya mwisho. Ama hali ya pili ambayo fi'l mudhari inakuwa ni mabniyu ni pale ambapo itaunganika na nun an-niswa, nun ya wanawake wengi, nun ambayo ni dhamir. Hii ni dhamir, inakuwa ni dhamir, ni dhamir ambayo inajulisha wanawake wengi, yani hii inakuwa inakava sehemu ya hunna ama antunna. Tunasema kwa mfano at-talibatu yastami'na an-nasiha, wanafunzi wa kike wengi wanasikiliza nasaha. Asili ya kitendo kabla ya kuingiwa nunu niswa ni yastami'u, anasikiliza, lakini baada ya kuingia nun ya wanawake wengi ambayo inajulisha kwamba kitendo kimefanyika na wanawake wengi, imekuwa mabniyun ala sukun. Kwa hiyo katika hali ya pili, endapo kitendo cha mudhari kitaunganika na nunu niswa kinakuwa mabniyu, na hapa kinakuwa mabniyun ala sukun. Kwa hiyo tofauti baina ya hali ya mwanzo na hali ya pili, hali ya mwanzo inakuwa ni nunu taukid, sawa na ikawa ni khafifa ama thaqila, na kitendo kinakuwa mabniyun ala al-fath. Ama hali ya pili inakuwa fi'l mudhari inaunganika na nunu niswa ambayo ni dhamir, na fi'l mudhari inakuwa ni mabniyun ala sukun, haiwi ala al-fathi kama katika hali ya mwanzo. Kwa hiyo yastami'na, hii nuni iliyopo hapo ni nuni ambayo ni dhamir. Unasema yastami' fi'lun mudhari'un mabniyun ala sukun liittisalihi bi nuni niswa, mabniyun ala sukun kwa sababu ya kuunganika na nunu niswa, na nunu niswa hapo inakuwa inakava sehemu ya fa'il kwa sababu inawazungumzia wanafunzi ambao wao ndio wametenda kile kitendo, ndio watendaji. Mfano mwingine, an-nisa'u yadhhabna, an-nisa'u yadhhabna, wanawake wanakwenda. Yadhhabna fi'lun mudhari'un mabniyun ala sukun liittisalihi bi nun an-niswa. Ala tastarihna ya fatayat, ala tastarihna ya fatayat, hivi hamustarehe, hamupumziki kidogo enyi mabinti, enyi wasichana. Tastarihna fi'l mudhari' mabniyun ala sukun liittisalihi bi nun an-niswa. Ala tarhamna hadha almiskin, hamumhurumii huyu maskini, huyu mnyonge, enyi wanawake. Tunakuta kwamba zote ni nun, nunu taukid ni nun na nunu niswa ni nun. Unatofautisha vipi? Unatofautisha kwamba nunu taukid ikija na kwa kitendo kina fatha, kinaishiwa na fatha, ama nunu niswa inakuwa kitendo kinaishiwa na sukun. Na ndio hapa katika hali ya mwanzo tulisema yadhhabanna, lakini huku tukasema yadhhabna. Mwisho wa kitendo kunakuwa kuna sukuna, herufi ya mwisho ambayo inakuwa kabla ya nun inakuwa ina sukun. Na mpenzi mtazamaji, tuishie hapa katika darsa hii. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.